Mchezo mgumu, mchezo wa CAF Champions League ambapo hatuna pointi mpaka sasa hivi, lakini tuna point, tuna mchezo mmoja. Vilabu vingine vimeshacheza michezo miwili miwili. Esperance de Tunis amecheza jana, amepata sare, kwa hiyo anakuwa na pointi 2. Yaani yule ambayo tulimuona atakuwa ni heavyweight, sasa hivi anaonekana kama naye mpepeche mpepeche. Lakini Petro de Luanda amedraw jana, amekuwa na pointi 4. Kwa hiyo kundi la Simba bado. Simba tulipoteza mechi, hatujapoteza focus. Kwa hiyo mchezo wa leo ni wa muhimu sana ambao unaotakiwa sisi tushinde. Tunatakiwa sisi tushinde ili tujiweke kwenye reli kwa ajili ya haya mashindano ya kimataifa. Na ambao mimi nilikuwa nakwambia watu, nilikuwa naambia wala watu wasiwe na wasiwasi kabisa. Simba Sports Club ili kundi tunafuzu, wala wasiwe na wasiwasi.
Wasiwe na wasiwasi kutokana na matokeo ya kwanza.
Of course ili nani tunafuzu. Yaani tunafuzu kabisa. Mimi mtu ambaye namuonea huruma ni mtani wangu. Yes.
Mtani ana pointi 4.
Aha, hilo nadhani of course
Saluti, mtani ana pointi 4, kashinda nyumbani, wewe nyumbani umefeli.
watu hilo hapo linawashughulisha sana. Sisi tunasema tunaomba mwisho mwema. Hata tunapokuwa katika vitabu vyetu, kwenye sala zetu, tunasema Allahumma bihusnil hatima. Mwenyezi Mungu, naomba mwisho mwema. Mwisho mwema ndio unaotakiwa. Katika huo mwisho mwema sasa, baada ya ile sare ya Al Ahli na FAR Rabat, nikasema tayari hapo tukiwaki mtani anaishia na pointi 7.
Yani mtani amesema kwenye National Ahli ana uhakika wa pointi 6 away and home.
Mama yangu kupata vichekesho hivi bonyeza namba 5. Yani Al Ahli home and away anabutua kote, anakuwa na pointi 10. Hizi ni hesabu za tukiwaki. Al Ahli anambutua mtani wangu home and away. Al Ahli sasa hivi ana pointi 4. Ukijumlisha na 6 anakuwa na 10. Kwa hiyo huku Mtani wangu AS FAR Rabat, na yeye AS FAR Rabat anamfunga yule Petro home and away.
10 anaipatia kwa mtani wako.
FAR Rabat si ana pointi ngapi? 1. Kwa hiyo akishinda zile mechi mbili anakuwa na pointi 7. Mtani wangu anabaki na pale pale 4. Kwa hiyo mtani wangu Atashinda, bado kuna mchezo mmoja.
Kumbe ndo kamaliza kwenye 4.
Anaweza akashinda au akasuluhu. Asa namuona JS Kabylie akadraw au akashinda, anabaki na pointi 7 hapo hapo. Alafu nani ya FAR Rabat anakuja anamaliza, kundi linabaki vile vile Al Ahly FAR Rabat.
Kwa hiyo mnavuka kubwa kwamba wana Simba mnavuka.
Simba Sports Club mimi wala sina shida. Yaani sina shida kabisa.
Hauna shida na kupoteza mchezo wa kwanza kuona kwamba labda kocha anaweza akapanga mfumo ule ule wa kutowapanga mastrika before.
Ndio maana kocha jana amehojiwa akasema nitaanza na striker, lakini sio kwa sababu ya shinikizo la mtu, ni kwa sababu ndiyo mifumo yangu mimi ambayo mimi ndiyo nafanya nini, ndiyo natumia. Kwa hiyo nitajaribu kucheza hivyo kutokana nipo ugenini. Kwa hiyo mimi naamini tutapata matokeo mazuri, wala watu wasiwe na wasiwasi ndugu yangu.
Watu wasiwe na wasiwasi. Anaweka nukta hivyo mzee wa saluti, shabiki kindakindaki wa Simba Sport Club, na tupo hapa Diamond Jubilee, sehemu sahihi kabisa kwa ajili ya kikao cha leo, mkutano wa leo wa wana Simba Sport Club, ambapo kikao kimeleta sintofahamu ya kiongozi wao kwa maana ya mwenyekiti Murtaza Mangungu kuendesha tofauti na vile ambavyo wao wanataka. Wana Simba wao wanasema wamenyimwa haki ya kuuliza maswali. Wana Simba wengi wamesema kwa, nimeongea na Mfalme wa Nyika, Mfalme wa Nyika amekuwa na hisia kali kabisa, amesema Mangungu ametupotezea muda. Hichi ni kikao gani sasa alichokuwa ametwita? Tumeacha mambo yetu mengi sana, tumekuja kwenye kikao, mwisho wa siku anamaliza kienyeji. Mangungu hatumuhitaji. Si maneno yangu mimi bwana Mpinga Shari na Hot Busy, hapana. Haya ni maneno ya wana Simba wenyewe, Mfalme wa Nyika. Lakini pia nimetoka kuongea na mzee wa Saluti hapa. Mzee wa Saluti naye ameongea mengi sana, anasema kuwa hatuachie nafasi Mangungu, lakini pia ameenda mbali kabisa kwa kutoa zile methali za wahenga. Anakwambia kuwa muda utazungumza, time will tell, muda utazungumza. Januari hapo kuna mambo makubwa na mapinduzi makubwa sana yanaenda kufanyika, hasa kwa upande wa Simba Sport Club. Wana Simba wamenyimwa haki yao. Unaona makelele haya ambayo wanayozungumza ni malumbano kuhusiana na hichi ambacho kilichotokea siku ya leo hapa tarehe 30, ambayo wana Simba walikuwa wanaisubiri kwa hamu kubwa sana kwa ajili ya mkutano wao mkubwa wa kikatiba ambao umefanyika hapa katika ukumbi huu wa Diamond Jubilee Upanga, Dar es Salaam. Mambo ni Kubwa sana ambayo sisi wana Hot Biz tumeweka kambi hapa kwa ajili ya kukuletea wewe update zote za kutokea hapa moja kwa moja maeneo haya ya Diamond Jubilee. Mimi naitwa Khairi Mpinga Shari, nyuma ya kamera alikuwa ndugu yangu kabisa Mikwara, na tumekuletea wewe mambo makubwa kutokea hapa. Hii ni Hot Biz Media. Asante.